Hatukuwa na hospitali, lakini sasa tunayo awamu ya kwanza ya hospitali ya mkoa ambayo imekamilika na imeanza kutoa huduma tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Na tayari maboresho yanaendelea. Mmeona tayari tumeshapata mashine au mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya matibabu ya meno ambayo hapo awali hatukuwa nayo, lakini kwa sasa tunayo na huduma zimeendelea kuboreshwa kama tulivyoona pale ndani. Lakini ukiachilia hilo, kwenye huduma hizi za usafishaji wa damu kupitia dialysis, ni kilio ambacho tulikuwa nacho kama mkoa, ni maombi ambayo tuliyapeleka kwa muda, lakini sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais akisaidiana na viongozi wengine wanaotusimamia sisi moja kwa moja kama vile Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI kwa jitihada kubwa ya pamoja kuhakikisha kwamba tunapata fedha hizi. Milioni 196 zimeshaingia ndani ya mkoa wetu wa Katavi, na mimi nataka kuwatoa hofu wananchi kwamba tutasimamia kikamilifu fedha hizi zitumike kwa lengo lililokusudiwa la kuanzisha na kukamilisha ujenzi awamu ya kwanza ya jengo la dialysis katika hospitali ya mkoa wa Katavi. Tulielekezwa na tulikabidhiwa majukumu ofisi ya mkuu wa mkoa kusimamia ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi katika awamu mbalimbali. Nataka niwahakikishie tu kwamba tumesimamia mpaka hapa tulipofikia na tutaendelea kusimamia kila fedha inayokuja kuhakikisha kwamba inatimiza yale malengo yaliyokusudiwa. Na katika kipindi cha muda mfupi lakini kinachozingatia ubora na standardi za serikali, ninaamini kabisa kwamba tutahakikisha jengo hili la dialysis linakamilika na linaanza kutoa huduma kwa mujibu wa majukumu tuliopewa na mamlaka tuliopewa kupitia ziara ya Waziri Mkuu ya mwaka 2021 ya usimamizi wa hospitali ya mkoa kwa awamu mbalimbali. Nimwagize katibu tawala wa mkoa kusimamia kwa haraka mchakato wa manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la dialysis, na katika kipindi kifupi mchakato huo ukamilike na ujenzi uanze. Na sisi kama viongozi wa mkoa kwa pamoja, serikali, Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, madiwani wa hapa na maeneo mengine, tutakuwa hatukauki katika kusimamia jengo hili la dialysis na kuhakikisha kwamba linakuwa na ubora kama inavyopaswa kwa maana standardi za serikali, na linatumia muda kama wataalamu watakapokuwa wameuainisha, muda ambao utazingatia matumizi sahihi ya fedha, value for money, pamoja na kukamilika katika muda uliopangwa na kuleta manufaa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyakusudia ya kutoa huduma kwa Wanakatavi lakini na wananchi wengine wa Tanzania katika mikoa jirani. Kwa hiyo nilichotaka kuhakikisha tu ni kwamba tutasimamia kikamilifu kwa muda wote ili kuhakikisha jengo hili la dialysis linakamilika ndani ya muda uliopangwa ili lianze kutoa huduma. Lakini kwa ujumla wake nataka niendelee kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekusudia kuhakikisha kwamba huduma za afya kwa ujumla wake ndani ya mkoa huu zinaendelea kuboreshwa mpaka tufikie kile kiwango cha juu ambacho wenzetu wamefikia katika mikoa iliyotutangulia, kwa sababu sisi ni mkoa mpya. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi, hakuna kitu kilicholala, fedha tunapokea kwenye sekta ya afya na sekta nyingine na tunazisimamia. Kwa hiyo waendelee kuunga mkono jitihada zote za serikali ya awamu ya sita ambazo zinalenga katika kuboresha utoaji wa huduma katika mkoa wetu wa Katavi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Serafini Patrice ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Leo tumetembelewa na mgeni kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ili kuja kuangalia upatikanaji wa hela zilizokuwa zimeombwa za ujenzi wa jengo la kuchuja damu, hicho jengo la dialysis. Taasisi yetu ina upungufu wa majengo hayo. Hatutoi huduma ya dialysis kwa sababu tuna ukosefu wa jengo la huduma ya dialysis. Kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa ziliombwa hela Wizara ya Afya ili ziweze kutusaidia kujenga jengo la dialysis. Na tunashukuru sana jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa na mbunge wetu hapa Mpanda mjini kwa kuweza kufanikisha, na hizo hela zimeshatumwa zimeingia kwenye akaunti ya hospitali milioni 196. Napenda sana kushukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuweza kutupatia hizo hela tuweze kujenga na tuanze kutoa huduma ya dialysis. Jengo la huduma ya dialysis kwa ujumla wake linahitaji zaidi ya milioni 400.
Lakini milioni 196 zitaweza kujenga kwa awamu ya kwanza na huduma ikaanza kutolewa. Tunatarajia kuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa vitanda 6. Mpaka sasa hivi tumeshapokea mashine 6 za kuchuja damu na zote hizo zimenunuliwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nipende tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mkoa, kwa mbunge wetu hapa Mpanda mjini kwa kuweza kutusaidia kulisukuma hili jambo la kutafuta hizo hela za ujenzi na mpaka zimeweza kupatikana. Utaratibu na mchakato wa ujenzi tumeshaanza. Tumeanza utaratibu wa awali wa kuweza kufanya tathmini ya ujenzi wa hili jengo, wa kumtafuta mkandarasi na kuweza kuanza rasmi ujenzi huo. Tunatarajia ndani ya miezi 2 mpaka 3, kutokana na tathmini zilizopo, huduma hiyo itakuwa tayari imeshaanza kutolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni machache nilikuwa nataka nikujulishe. Karibu sana.
Kwa majina mimi naitwa Agrey Ndimbo, kwa taaluma ni msanifu wa majengo. Niko hapa katika shughuli za kusimamia ujenzi unaoendelea. Mchoro wetu una nafasi zifuatazo. Anapelekwa kwenye chumba cha procedure. Procedure ni zile hatua za awali, kupima uzito, kuangalia vitu kadha wa kadha, kufanya sorting.
Hatua mbalimbali.
Hapa ndio utajua anaenda kwenye chumba gani, aidha chumba cha isolation B au isolation A, au ni normal patient, mgonjwa wa kawaida ambaye ana shida ya dialysis peke yake, ambaye chumba chake ni kile pale. Alafu kuna chumba maalum kwa ajili ya mitambo, kwa maana ya lugha ya kitaalamu reverse osmosis. Baada ya hapo kuna vyumba vingine sasa, kuna chumba cha store ya madawa, kuna chumba cha taka mwili kwa maana sluice room, kuna chumba ambacho ni washroom za wagonjwa, vyoo, na kuna sehemu za kubadilishia nguo ili madaktari wanaotoa huduma kwenye jengo hili. Jengo letu jumla lina mita 22 kwa mita 12. Kwa hiyo kama alivyosema kuu awali, orientation yake itakuwa hapo hapo kwenye eneo hili ambalo mnaliona mbele hapa, na tunajaribu kuangalia sehemu hapa ni pakubwa kama unavyopaona, ila set out yake itafanyika kuokoa gharama kadri tunavyoweza, kwa sababu hapo ukipangalia, kwa mfano hapa pamenyanyuka zaidi, pale mbele pako flat kiasi kikubwa. Kwa hiyo tutajaribu kucheza nalo kupunguza gharama kadri tunavyoweza, ili fedha iliyopo iweze kutufikisha mbali, itoshe kabisa.
Itoshe kabisa.